Taasisi za haki jinai ambazo zinashughulika na mashauri mbalimbali na kesi mbalimbali ikiwemo TAKUKURU, DCI, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, lakini pia na DPP. Tunatembelea magereza zote nchini na sasa hivi tuko Keko. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunasikiliza kero mbalimbali za wafungwa walioko gerezani na wametueleza kero zao, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunakishapata zile kero zao tuhakikishe kwamba tunazifanyia kazi kwa haraka na kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa wakati. Na mojawapo ya kero ambayo wametueleza wafungwa ni kwamba kesi zao kuchelewa kusikilizwa kutokana na baadhi ya mashahidi kutokupatikana kwa wakati. Kutokana na hilo tumekubaliana taasisi zote kwa ujumla kwamba tutahakikisha mashahidi wote wanapatikana kwa wakati na zile kesi ambazo zimechelewa na watu kushindwa kusikilizwa kesi zao kwa wakati zitaanza kusikilizwa, na tumewapa siku 14 wapelelezi wote wa mamlaka zote za DCI, mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya na TAKUKURU kuhakikisha kwamba kesi hizo zinaharakishwa na kuanza kusikilizwa mapema ili haki iweze kutendeka kwa wakati.
Okay. Kamishna, pia miongoni mwa malalamiko ambayo yametolewa na mahabusu ambao tukuwasikiliza ni kucheleweshwa kwa upelelezi ama wengine kukamatwa kabla upelelezi kukamilika. Ninyi kama wahusika ambao mnahusika na kudhibiti masuala ya madawa ya kulevya na wengine ambao wanahusika na masuala ya upelelezi, mmejipangaje katika kumaliza changamoto hii?
Sisi mamlaka za haki jinai tumejipanga kwamba hizi kero tukishazipata zote za nchi nzima tutakaa pamoja kikao cha pamoja na kuhakikisha kwamba tunaelekezana kwa wapelelezi wetu kuhakikisha kwamba tunapomkamata mtuhumiwa lazima tufuate zile sheria na taratibu zilizopo, kwamba upelelezi ukishakamilika ndipo tunakamata mtu na anafikishwa mahakamani. Na wale ambao watakamatwa kulingana na kesi husika, unaweza ukakamata kabla upelelezi haujakamilika. Upelelezi utaharakishwa na ndani ya muda mfupi tutakubaliana kwamba hizo kesi zianze kusikilizwa mahakamani na upelelezi uanze kukamilika ndani ya muda mfupi ili haki iweze kutendeka na watu wasiweze kukaa mahabusu kwa muda mrefu kabla hawajapata hukumu zao. Lakini pia mahakama na zenyewe, sisi tunapoharakisha upelelezi na zenyewe zitahakikisha kwamba zinaendesha zile kesi kwa wakati, ikiwemo kusikiliza mashahidi, kupanga zile kesi kwa haraka haraka, kwa karibu karibu, ili haki sasa iweze kutendeka kwa wakati na watu waweze kupata haki yao. Na kama wale wanaostahili kutumikia vifungo watumikie vifungo vyao. Kwa wale ambao watastahili kuachiwa kulingana na upelelezi pengine haujaweza kuthibitisha kuwatia hatiani, basi waweze kuachiwa wakaendelee na shughuli zao.
Kuna hoja imeibuliwa mwishoni kabisa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakaa mahabusu wakitoka nje wanatafuta kosa ili warudi tena ili waendelee kula ugali wa bure, ama wengine wanasema tuna vilalo vyetu huko mahabusu. Upi wito wako sasa kwa watu ambao wanapata rufaa ama wanasamehewa makosa yao kutoka uraiani kurudi uraiani, lakini bado wanaendelea kufanya makosa ili warejee tena? Wito wako wewe ni upi?
Kuna baadhi ya wafungwa na mahabusu ambao wakishaachiwa, kesi zao zikishaonekana kwa pengine hawana hatia, wanaachiwa, au wale ambao wanamaliza vifungo vyao, wengine hurudia tena makosa yao ili warudi gerezani kuja kukaa huko. Na tumewaeleza kwamba waache uvivu, wakishaachiwa wakafanye kazi halali, watafute fedha waweze kujiletea maendeleo na sio kuendelea na makosa yao ambayo wanakamatwa nayo ili waweze kurudi gerezani waje wakae bure. Kwa hiyo tumewaonya kwamba kwa wale wote ambao wataachiwa wataonekana pengine hawajaweza kuingizwa hatiani, au wale wanaomaliza vifungo vyao wasiendelee tena na makosa yao, wasiendelee na uhalifu, bali wasaidiane na serikali katika kuiletea nchi maendeleo. Wafanye kazi halali, wajiongezee kipato.